Nairobi.
Bado tukiendelea mtazamaji, Rais William Ruto anapoadhimisha miaka 3 tangu aapishwe, anaonekana kuwa bingwa wa kutoa ahadi kubwa kubwa, zingine zikionekana kama kuwakejeli wananchi na zingine zikiwa za kidhihaka. Wakati bado hajatimiza ahadi ile ya kuleta mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku. Wiki iliyopita aliwaacha viongozi wa Turkana midomo wazi baada ya kudai kwamba ziwa Turkana ndilo ziwa pekee ambako samaki hufa kutokana na uzee. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa maswala ya kisiasa Chris Thairu, Wakenya bado hawajashuhudia simba wanaoelea majini wala bunge la nyani nchini.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto anapoidhinisha miaka mitatu ya unohodha wa serikali ya Kenya Kwanza, ameendelea kuthibitisha kwamba hakauki mawazo, ahadi wala mapendekezo, mara nyingi akikaribia na ya kustajabisha. Siku ya Jumanne wiki iliyopita alipokutana na ujumbe kutoka kaunti ya Turkana katika ikulu ya Nairobi, aliwashangaza wananchi alipodai kwamba samaki wa Turkana hufa kwa sababu ya uzee.
You know, hapo Turkana ndio the only lake samaki inakufa out of old age. Unaona?
Watoto wa mtaa wa Mathare pia wamezama katika bahari ya ahadi za rais, wakisubiri mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku aliyowaahidi ili kusaidia mpango wa dishi na kaunti ulioanzishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi.
Ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo.
Wakenya pia bado wanasubiri kuona simba wakiolea majini na bunge la nyani bugani.
I invite you to go to Naivasha and you will find a phenomenon called the Baboon Parliament, where baboons meet regularly at a particular place, at a particular time, and they discuss their legislative issues. Please travel to Lamu and you will have an opportunity to watch the swimming lions there.
Lakini bado kuna mengi. Mwezi Machi mwaka 2023, rais alitangaza kwamba bei ya mtungi wa gesi wa kilo 6 itapunguzwa kutoka shilingi 2800 hadi shilingi 300 ndani ya miezi 4. Hata hivyo, bei zinaendelea kupaa huku wafanyabiashara wakisubiri intaneti ya bure sokoni na kila boma kuunganishwa na mtandao wa Wi-Fi. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Bado tukiendelea mtazamaji, chama cha UDA kimeafikia kuwa kitafanya mazungumzo.